Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Afya, elimu, maji safi, chakula sio vielelezo vya maendeleo. Ifike mahali bila chuki wala hofu tuseme yanatosha. Tunahitaji utawala bora. Aliwahi kusema mwanafalsafa mmoja Albert Einstein, changamoto haziwezi kutatuliwa kwa kiwango sawa na ufahamu ambao kiliunda changamoto hizo. Swala la ajira kuporomoka, mazingira mabaya ya biashara, kodi lukuki kwa wafanyabiashara, elimu isiyo muandaa kijana kujitegemea na mengine kama haya yametengenezwa na utawala huu huu wa CCM. Waheshimiwa wapambanaji wenzangu, tunahitaji kila mmoja wetu atambue wajibu mkubwa ambao ulioko mbele yetu. Sisi katika kipindi chetu ambacho tumeweza kuwa wasemaji wenu kama ambavyo tumetekeleza majukumu yetu kwa miaka mitano. Leo tunakwenda kumaliza kipindi chetu cha miaka mitano. Tunategemea mtapata viongozi wengine watakaokwenda kuhudumu ama kuwa sauti ya vijana na kuweza kuonyesha uimara wa chama chetu kupitia baraza hili. Mnakumbuka ni kwa mara ya kwanza chama chetu tulizindua sera mbadala, ambapo nchi yetu ikiendeshwa kwa sera hizi, tuna uhakika kama siku moja Watanzania watatuamini. Na mmeweza kumuona kamanda hapo wakati tunaandaa listi ya watu mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Tumepata udha viongozi wengi na mabalozi mbalimbali kwa sababu tunafanya uchaguzi katika kipindi ambacho ni mwisho wa mwaka. Tulitegemea kuwa na wageni wengi, lakini wengi wameomba udhuru kwa sababu mbalimbali ambazo kila mmoja ameweza kuzieleza. Chadema ndo chama pekee ambacho kimeonyesha kwamba kina sera. Sera hizi kama tukiamua kuzifahamu, tukazisimamia na tukaweza kuamplify kwa kadri ambavyo Watanzania wataweza kutuelewa, japo tulitegemea kuonyesha utofauti huo katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umeingiza doa kubwa nchi yetu. Uchaguzi ambao viongozi wamepatikana, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri za vijiji na mitaa hawajachaguliwa na Watanzania wenyewe. Na kama chama kikuu cha upinzani hatujakata tamaa. Aluta continua, mapambano yanaendelea na haki itapatikana. Waheshimiwa viongozi, natambua sisi tumekwepo, yapo mazuri tuliyofanya mengi na yapo ambayo hatukuyafanya kwa usahihi. Kila mmoja anahitaji kutambua kwamba kabla hujadai haki lazima utimize wajibu. Nimesimama pamoja na viongozi wenzangu katika mazingira ya kisiasa ambayo mnayafahamu. Hakuna sura mbaya ambazo hatujakutana nazo za vitisho, ushawishi na hata kuhatarisha maisha yetu, mkiacha Kalai liliyoweza kuondoka. Viongozi wengine wote tumesimama kwa imara wetu, tumelilinda baraza hili. Leo tunapokwenda kumaliza kipindi chetu, nataka kuambieni tunaliacha baraza likiwa salama na imara kuliko wakati mwingine wote.
Mnahitaji mtambue mna wajibu mkubwa, na baraza la vijana katika taasisi yoyote ile ni uti wa mgongo. Uimara wa taasisi ya vijana, uimara wa BAVICHA ndio utakuwa imara wa Chadema. Tunahitaji kusimama na tuhesabiwe. Kumekuwa na kasumba ya vijana wengi kuhamisha harakati kutoka field kwenda WhatsApp, Facebook na Twitter. Hatutapata haki kama tutabaki social media. Ni mwenyekiti wa BAVICHA wa msingi, ni mwenyekiti wa BAVICHA wa tawi, ni mwenyekiti wa BAVICHA wa kata, ama wa wilaya, ama wa jimbo, ama ni mkoa, ama ni kanda, ama ni taifa. Kila mmoja lazima asimame na ifanye kazi yake sawasawa katika eneo lake. Tunahitaji kukilinda chama hiki. Dhoruba tunayopitia kama chama kikuu cha upinzani, hakuna anayefahamu uchaguzi ujao utakuwaje. Kama haya yaliyotokea serikali za mitaa, hakuna anayejua hatima ya ndoto ya vijana wengi waliotaka kuwa wenye vitu wa vijiji na mitaa, wanaofikiri kuwa madiwani, wanaofikiri kuwa wabunge, wanaofikiri hata ndoto ya urais. Hatuna mtu mwenye uhakika uchaguzi ujao utakuwaje. Kama ambavyo slogan ya mkutano mkuu huu wa vijana, baada ya kufikiri na kutafakari, na tumeweza kufikiri na tunataka kuaminisheni, kama ambavyo slogan yetu nasema, I'm the future I want. Mimi ni mustakabali ni utakao. Mustakabali wa BAVICHA, mustakabali wa Chadema na mustakabali wa Tanganyika na Zanzibar, sisi ndiyo tumeubeba. Lazima tubadilishe mentality. Lazima tubadilishe mbinu. Lazima tuamue kuipambania haki yetu, demokrasia na uhuru wa kweli. Mheshimiwa viongozi na wapambanaji wenzangu wote, binafsi tunawashukuru sana kwa kuja. Na leo ama baadaye nitaweza kutangaza rasmi mimi na viongozi wenzangu kwamba muda wetu umeisha, lakini sio umeisha kwa maana ya kuondoka, bali tutaendelea kutoa ushirikiano kadri inavyowezekana kuweza kuhakikisha baraza hili linaendelea kuwa imara kuliko wakati mwingine wote. Niwaombe sana katika kipindi hiki na leo katika mkutano wetu mkuu na kesho katika kikao kamati ya utendaji, tukafanye maamuzi ya kuchagua viongozi. Tusimchague kiongozi kwa sababu ya jinsia yake. Tusimchague kiongozi kwa sababu ya kabila lake. Tusimchague kiongozi kwa sababu ya dini yake. Tusimchague kiongozi kwa sababu ya namna alivyo, bali commitment na dhamira atakayoionyesha mbele yenu. Mpeni nafasi ya kwenda kuliongoza baraza hili. Niwatakieni kila la heri katika uchaguzi huu. Niwatakieni maamuzi yaliyo sahihi, muweze kulifanya baraza kuwa sauti ya vijana katika nchi hii. Ninaamini hata chama kinatambua hakuna baraza kwenye chama hiki ukifananisha na mabaraza mengine. Yani kama uko BAVICHA na huna wivu na BAVICHA, wewe sio mwanachadema. BAVICHA ndiyo nguzo ya chama hiki. Hatuhitaji kujifananisha na mabaraza mengine ndani ya chama, lakini ni ukweli kwamba tukiwa weak kama BAVICHA, Chadema itakuwa weak zaidi. Kwa hiyo lazima tufikiri namna pekee ya kukisaidia chama chetu, Ni sisi BAVICHA kusimama imara na kuweza kutekeleza wajibu wetu na kudai haki inayoendelea kupokwa katika taifa letu. Na mwisho kabisa ni washukuru wote mlioweza kuja, tulioweza kuwapa mialiko, vyama vya upinzani na chama tawala. Natambua uwepo wa watu wa UVCAF, ACT, UVCCM, Chauma, UDP, SAU, UPDP, Demokrasia Makini, TLP, CCK na wadau wetu mbalimbali wa maendeleo. Tuwashukuru sana na tuna appreciate kila mlioweza kulizungumza ama kuaddress katika mkutano huu. Ni kweli tunaipenda sana Tanzania, lakini hatuwezi kuipenda sana Tanzania kwa kigezo cha kukaa kimya, kuacha kuna watu wachache wanaotaka kutumia msamiati wa uzalendo kutuumiza sisi wengine. Hatutakubali. Tunashukuru kwa pongezi zenu na tunashukuru kwa kuja. Hawa wasanii waliokuja hapa hawajaja tu kwa wao kusikia kwenye mkutano mkuu wa BAVICHA. Tulialika wasanii wengi sana, tuliwatafuta. Roma Mkatoliki mpaka leo yuko Marekani. Hata jana amenieleza kwamba mwenyekiti, nasikitika kwamba nilitegemea nitakuja, nimeshindwa. Tulimwalika Bobi Wine, mbunge kutoka Uganda, mpaka nawasiliana naye, alitegemea amalize event yake jana South Africa, ameshindwa, lakini anatuma salamu nyingi sana kwamba mabadiliko yatasimamishwa na vijana. Tumealika viongozi mbalimbali kutoka Kenya, Uganda, Burundi na mabalozi mbalimbali, lakini kwa sababu ambazo wameweza kuzieleza, sisi tumekubaliana, lakini tunatambua na tunajua kwamba tutapata salamu hizi. Tunawashukuru sana kwa kuja. Karibuni. Hii ndio BAVICHA, likiwa ni baraza muhimu katika chama chetu. Mkienda huko mlikokwenda ama mlikotoka, msisahau kupeleka salamu zetu. Said Michael Kipanya tulimwalika pia, wakina Idrisa tuliwaalika, wako watu wengi sana, lakini kwa sababu ambazo kila mmoja alizieleza, sisi tumeheshimu, lakini walichotueleza ni kwamba wako pamoja na sisi. Na washukuru sana Mheshimiwa mgeni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.